Kulinda amani ambayo wawili hao walileta kupitia handisheki. Vinara wa OKA leo wamefanya mikutano kadhaa ya hadhara katika maeneo ya Ruiru, Juja na Thika katika kaunti ya Kiambu.
Katika kile kinachoonekana kama ishara ya kupanuka kwa muungano wa One Kenya Alliance, leo gavana wa zamani wa Kiambu William Kabogo anayetoka katika muungano mwingine wa Mount Kenya Unity Forum alijiunga na vinara wa OKA katika ziara yao ya Thika. Kabogo amesema viongozi wenye mawazo na mitazamo inayofanana wakiweka vichwa pamoja, mambo makubwa hutokea kwa maslahi ya taifa. Mihadhara ya Thika imetumika kusisitiza umoja wa muungano huo wa OKA siku moja baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuashiria ya kwamba huenda kaungana tena na kinara wa ANC Musalia Mudavadi.
I cannot say at this point in time that we have made any decisions other than the fact that we are, as OKA, moving forward.
What you are building now is a real juggernaut. And this is what the country expects to happen. We are demystifying ridiculous type of politics.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekosoa hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuunga mkono azimio la urais la Raila, akisema kiongozi wa nchi hapaswi kuonyesha mapendeleo ya kisiasa.
Ndugu Raila, ndugu Uhuru, the partners ambao mleta hiyo tukawashika mkono, amani ikapatikana ili kuzidisha amani ya Kenya. Uhuru akienda nyumbani, Raila waende pamoja.
Vinara wa KANU na Ford Kenya Gideon Moi na Moses Wetangula ambao pia walikuwa katika mihadhara hiyo wamesisitiza uwezo mkubwa walionao vigogo wa OKA katika kuleta mabadiliko ya kweli katika uongozi wa nchi mwakani.
Most important thing, I think, as Kenyans is they can just ask themselves just one question, is who can they trust? The OKA group and the Mount Kenya Forum.
We want to exorcise from our midst toxic politics that have created sectarian interests that are dividing our country.
Sydney Chazima, NTV.
Huku haya yakijiri, kinara wa ODM Raila Odinga amesema mojawapo maazimio yake iwapo atakuwa rais wa taifa hili wa Jamhuri ya Kenya ni kuhakikisha kuwa Wakenya wananufaika.